Safi, ndani ya Amaica Entertainment tunakuletea burudani ya aina yake, na kwa bahati nzuri katika mwaka huu wa 2026 mambo yanakuja kitofauti sana. Nelson Songa ndio jina langu, nipo na content creator hapa. Kwa Kiswahili wanasema kwamba watengeneza maudhui, ili kwamba tuweze kusikia kutoka kwake, yani safari hii imekuwa namna gani. Kwa mengi zaidi, napenda kwamba nimkaribishe ili tuweze kujua kutoka kwake yeye ni nani na ametokea wapi. Karibu sana ndani ya Amaica Media.
Nimeshukuru sana.
Napenda kwamba uweze kusema jina lako, unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Paul Khamala.
Aha.
Natoka Bungoma County, mahali naitwa Bumula. Mimi nimezaliwa mahali naitwa Masuno. Na hapo ndipo penye nimesomea Masuno Primary. Ikafika mahali kafanya class 8. Ikafika mahali nikaanza biashara kwa soko yenye iko karibu na mimi.
Mm.
Nikafanya biashara, kamaliza miaka 2, nikapata casual Mumias Sugar.
Eh.
Hapo imekuwa mwaka wa 2006.
Mhm.
Nikafanya casual, kubeba sukari, kupanga sukari kwa malori. Nikafanya miaka 7 hivi. Alafu mwishowe nikapata kazi ingine tena hapo hapo tu ya kuendesha tinga ya kubeba miwa.
Eh. Eh.
So wakati ulifanya nayo miezi karibu 6, wakatupatia transfer tuende Nambale Busia.
Eh.
So nikafanya huko Nambale Busia mwaka 1.5 hivi. Alafu sasa ikakucha, ikaenda chini, ikawa Mumias kwamba imefifia, sasa imerudi chini na imeanguka.
Mm.
Sasa wakati ilianguka, hiyo kampuni ilikuwa inaitwa Nile Hauliers.
Mm.
Ikatoka hapo ikaenda Kisumu, naenda kufanyia huko kazi. Sasa mimi nikaona mimi siendi Kisumu, acha nibaki hapa kwa sababu najuako kazi ya kupaka rangi na kuchora sign right.
Mm.
Nasema walinipata kama nafanya hiyo kazi, wacha niendelee nayo, na nikabaki Busia Nambale.
Mm.
Sasa nilikuwa nafanya Busia Nambale kazi ya kupaka rangi na kuchora. Ikafika mahali na nikafungua ka ofisi hapo kidogo tu hivi kwa hapo.
Hapo Nambale tu.
Nikachora mchoraji, painter artist.
Mm.
Mtu mwenye anataka maandishi anakuja hapo, mwenye anataka niende nimpakie rangi anakuja hapo, ananipata hapo, naenda nampakia rangi. Sasa nilikuwa nafanya hivyo na kaako Nambale na naenda nyumbani kwetu Bumula, Bungoma County.
Mm.
Familia ilikuwa huko. Ikafika mahali kuna customer alikuja kuniita, bwana twende unipakie, kuna contract twende unifanyieko.
Mm.
Nikaenda nikampakia rangi, nilikuwa na wenzangu hapo. Na nikauliza, naonaga tu watu kwa TikTok, kwani wanafanyaga aje? Ati si tunakufungulia tu. Na nikawaambia bwana, mimi nilikuwa nafikiria wanafungulianga Nairobi.
Eh.
Ndio nilikuwa naonaga tu naogopa, nafikiria mpaka ufike Nairobi ndio ufungue TikTok. Ati hapana, wanafungulia hapo. Haya, nikasema basi nifungulie bwana, na hata nicheze nikipaka rangi na nipige picha. Na kweli wakanifungulia. Kaniuliza majina, ID number nini, wakafungua. Nikasema sasa kama iko tayari, wacha nipake rangi. Nikicheza alafu nichukue. Na kweli wakachukua video nikipaka rangi nikacheza. Ukiangalia kwa video zangu akaunti yangu, hiyo ndiyo ilikuwa kazi yangu ya kwanza kwa TikTok ya kupaka rangi nikicheza.
Mm. Ya kwanza. Mm.
Sasa nikaendelea hivyo hivyo. Ikafika mahali nikaona sasa followers wameanza kuongezeka, ma likes imeanza kuongezeka. Nikiangalia wakasema tukifikisha 1000 unaingia live. Na kweli nikafikisha. Wakati nilifikisha nikaingia live, nikaanza kuonana na my classmate wangu wenye nilikuwa nasoma nao, wengine wako ng'ambo, wengine wako Nairobi, tunaonana live, tunaongea, tunapiga story.
Eh.
Ikafika mahali sasa nikashikilia tu hapo. Nikaona nikicheza video zingine naona zinaenda sana.
Mm.
Sasa watu wameanza kuwa wengi.
Nikaona followers kama mia ngapi. Nilikuwa na followers karibu 2,000 hapo. Ndio sasa wakati nilikuwa natoa video na kuna wimbo moja nilicheza hapo na ikaenda ikaenda, nikaona malikes zimefika 50,000. Viewers wako 300,000, 400,000. Nikajua kwamba sasa imeanza kupanda, nimeanza kupanuka sasa. Sasa nilikuwa naendelea hivyo, nilikuwa naendelea hivyo. Shida yenye nilikuwanga nayo wakati wa nini, ukiwa reserve network inasumbuanga, alafu tena stima pia inakuwa wasiwasi.
Simu inaenda mteja.
Sasa inakuwa ngumu tena kuingia live. Napata mashabiki wangu wanakaa muda bila kuniona, wananiona, wanaona tu video. Hawaelewi kwamba penye niko stima hakuna, network hakuna. Sasa lakini uzuri nawapenda kwa sababu walikuwa wananifuatilia wakati video natoa natuma, wananiona, wanafuatilia, wanafurahia. Sasa kuna siku moja hata mwingine akasema alikuwa anataka kwenda kanisani lakini siendi kwa sababu ya kucheza kwako hii tayari imenimaliza tu, hata wacha nipoe tu hapa nikiangalia video zako, siendi kanisa. Haya, ingine comment ingine ikakuja, ingine akasema nimeshiba tu, hakuna haja ya lunch kwa sababu ya kucheza kwako kumenifurahisha, yani umenichenga. Mtu akisema umemchenga, yani hata yeye anikutilia tu hapo, hataki hata kama ni njaa asikii njaa.
Yuko sawa.
Kama nikutaka kutoka aende mahali aendi, anajisikia tu fiti zangu. Sasa nilishikilia tu hapo mpaka nikafika mahali nikatoa video yenye naitwa Wazazi Wangu Wamekubali. Hiyo nilisikia ilikuwa kwa niliangalia na nikasikia vizuri na nikasema hii wimbo naweza icheza. Unajua mtu anachaguanga vile yenye naweza mpendeza. Naweza mpendeza. Sasa mimi nikaona hii pia naweza enda nayo. Nikaambia bwana rafiki yangu, twende bwana unishikie nicheze hii wimbo, wazazi wangu wamekubali. Oli mukhana we indumu. Tukaenda penye natoleanga video, akanishikia simu. Kwa hiyo wakati pia mimi nilikuwa nimejua sasa kuoperate, nimejua kila kitu. Akanishikia simu na nikacheza. Wakati nilicheza, nikamaliza, akatuma. Akaandika Luhya from, nikamwambia andika Luhya from Western. Akaandika Luhya from Western na akatuma. Sasa wakati alituma nikafanya fanyako kazi, nikafungua baada ya masaa mawili. Nikaangalia baada ya masaa mawili. Nikaona bwana malikes zimefika 100,000, 200 malikes yenye hajawahi fanyika.
Kutoka 50. Ehe.
Yaani kwa masaa mawili malikes peke yake zilikuwa 100,000 na masaa mangapi?
Mawili.
Alafu ukiangalia viewers karibu wanafika milioni. Nikasema kwani leo imekuaje? Haya, baada ya siku mbili siku tatu nikaona wenzangu marafiki zangu pia wameanza kucheza hiyo wazazi wangu. Wanafanya vile nilikuwa nafanya hivi mikono. Kidogo watoto, kidogo vijana, kidogo wamama.
Ikakuwa kila mtu sasa.
Sasa ndio ikaenda ikaenda kidogo nimeona likes imefika 200,000 zinaelekea 300. Watu wamefika milioni 3. Nikatoa tena ingine, nikasema hii imependeza watu, acha tena nitoe ingine. Nikaenda tena nikatoa ingine. Hiyo pia ikafuata tu hivyo hivyo tu. Nikaona watu wamependeza naye na nikaanza kuichezea tu. Haya kidogo nikasikia wanatangaza kwa redio kwamba Paul Khamala ametrend sana na anapatikana sehemu za Bungoma. Hivyo hivyo. Wakatangaza Citizen kidogo, Sule ikatangaza tena, nikakaa siku tatu tena wakatangaza, nikaamua wache sasa niende nitembeeko Nairobi. Yes. Ndivyo wakati niliona watu wanasema niende huko Nairobi, nitoke huko niende huko. Basi nikaenda, na wakati nilienda nikaambia mwenye nilienda kwa nyumba yake nikasema, twende nipeleke mahali yenye naonyesha kwamba hapa niko Nairobi, watu wajue kwamba nimekuja Nairobi. Akanipeleka Uhuru Park.
Eh.
Nikachezea hapo na nikaandika niko Nairobi. Wakati niliandika tu niko Nairobi, kesho yake nikaona sasa ma studio zikaanza kuniita. 47 ikaniita ya Dr. Ofweneke.
Eh.
Sule ilitangulia ikaniita, kaenda 47 Star Times hapo nikaenda. Sasa watu wakaanza kuniita nikienda kufanya advertisement.
Eh.
Kuja advertise manguo, kuja advertise kazi yangu, duka hivyo hivyo. Nimeenda tu hivyo mpaka saa hii penye nimefikia, nimeonako tofauti. Imefanya nimekaa miaka karibu 15 bila kuenda Nairobi, na ilifanya nikaenda miaka 15. Sasa hata makomedi zikikuja ati TikTok hailipi, lakini inakuonyeshako vitu tofauti.
Unatembea, unakutana na watu.
Inafanya unapanda ndege, ulikuwa umekaa bila kupanda ndege.
Na sasa kazi yako ya kupaka rangi uliachana nayo?
Tangu niitwe Nairobi, nikaona tofauti iko kidogo. Tena sijashikako brush kwamba naenda kupaka rangi ama kuchora mpaka saa hii. Hii kwa hii miezi 4 inaelekea 5 sijashikako brush.
Kumaanisha Nairobi sasa unakaa vizuri, unakula vizuri, kwa sababu hiyo ndio kazi ilikuwa inakupa mkate wa kila siku.
But sasa sijasema mzuri sana, lakini ni kwamba yani Mungu amekupatia yako step mengi yako step ingine. Sasa ukilinganisha hii step yenye uko na hii, utaona hii ni mzuri kuliko penye vile ulikuanga. Vile ulikuanga. Sababu vile ulikuanga ilikuwa kwamba unaweza kaa hapo umalize karibu wiki ama wiki mbili ndio customer aonekane kwamba tuende unipakie rangi. Alafu ama kuchora. Na ukishapata hiyo pesa itabidi utatumia kwa nyumba hiyo pesa tena, tambo customer akuja upate ka contract ama kwenda kuchora, utapata kwamba hiyo pesa yenye ulipewa imeisha, umekaa tu hauna chochote. Hiyo ndio shida. Lakini ukipata kama kwa kampuni hiyo, unajua tu mshahara iko, unaipangia nini nini mzuri, lakini yako private but inakuwa hukumu kidogo. Inataka kama mtu mwenye hiyo kazi ya kupaka rangi na kuchora, inataka kama mtu mwenye umesha kwako ukoko na pesa. Kwa hivyo mtu akisema contract hata uanzie chini mpaka juu nyumba, uko na pesa, unacheka na unapata faida. Lakini yenye unako tu chochote hatunategemea hapo, but inakuwako ngumu kidogo. Inakuwa ngumu.
Na familia yako wakati wanaona una dance kama mke wako na watoto, kwa sababu wamekuzoea wewe unapaka rangi na kuandika, wakati wanakuona wewe ndio umeanza kutrain, wewe ndio una dance labda pale nyumbani, walisemaje?
Mimi kabla sijaingia TikTok, nilikuwa upande wa kanisa sana sana. Nilikuwa naenda nyumba kwa nyumba, leaders, yani wale wa mwangaza. Uenda kusimamia nyumba fulani, wawapatia injili, wapatia mawazo mazuri. Sasa nilikuwa leaders na Mbale Worship Center. Sasa wakati nilikuwa leaders, wakati ilifika mahali nikasimama kidogo kwa ajili ya upande wa ndoa, kuoa. So wakati nilioa ilibidi wakati nilikuwa nataka kuoa ilibidi wanisimamishe kwa miezi fulani, kwa sababu ushughulike na mambo ya kuenda kwa kina bibi, ufanye nini, ufanye nini, ushughulike hiyo malize, kisha ndio utarudi tena ukweli leaders. Sasa mimi wakati nilitaka kuoa ilibidi paka nipeleke ripoti kwa pastor wangu. Anaitwa Geoffrey Ipapa kutoka na Mbale Worship Center. Nikamwambia mimi nimepata mke nataka kuoa. Nifanye namna gani? Akaniambia itabidi wewe vile ni leaders, itabidi ufuate utaratibu. Na akanielezea hiyo utaratibu na nikafuata. Sasa wakati nilisimama hivyo, hapo wakati nilisimama hivyo baada ya miezi 2-3 na nikaoa, basi baadaye hapo kabla sijarudi tena leaders, hapo ndio sasa hiyo kipawa nini tuseme kipawa ilitamani sana wakati niliona mwenzangu ako na video anaonyesha video, na nikamuuliza akasema unaweza fungulia hapa, na ni kitu nilikuwa naonanga lakini sikuwa naichukulia maanani. Nilikuwa nafikiria ni vitu tu bure haina faida. Hata kama haifunguliwa Nairobi, lakini nilikuwa naona tu haina faida. Lakini nilikuwa natamani kwa sababu hiyo kipawa nilikuwa na niliona vile watu walikuwa wanacheza, ndio mimi nilikuwa nacheza shuleni. Sasa nilikuwa natamani pia mimi nilikuwa hapo na niwe napatako kama pengine kitu ama maisha mazuri. Nilikuwa natamani kuingia, lakini baadaye Mungu akaniwezesha nikaingia. Na wakati niliingia ndio sasa nikaanza kuweka hapo watoto walikuwa hapo.
Kapikako nao wakicheza nini nini. Sasa hapo ndio Muka alisema ile kipawa yenye ulikuwa unaombea watu wa Lighthouse ni kama sasa ndio hii imeingia kwa wapi? Kwa TikTok. Sababu watu wamekupenda, unafanya vitu zinapendeza watu, mtu anakuambia siendi lunch kwa sababu yako, naona tu vile unacheza, vile unanifurahisha. Sasa wakajua tu hiyo kipawa imeingia wapi? Kwa TikTok kucheza. Na kweli vile ilikuwa anacheza mpaka ikaenda hivyo. Sasa watoto walikuwa, familia ilikuwa inaona inasema, ah, hiyo ni kipawa yake, hatuwezi mzuia. Unaweza zuia mtu na kumbe ni kipawa yake. Sasa familia inajua tu hiyo ni kipawa, ni kipawa tu.
Ni kipawa yako na wanako. Na sasa umesema kwamba kule Nairobi kuna kampuni ambazo unafanya unazitangazia biashara zao. Wanakulipa ama wale ni kama wewe unawasaidia tu?
Advertisement inabidi mtu akutafute ama apigie manager ama akupigie wewe akwambie, nimetaka uadvertise biashara yangu. Itabidi sasa akisema hivyo na wewe unamuuliza wapi, anakuambia niko Nairobi mahali fulani ama niko Mombasa. No, mnaelewana kama ni transport ya kutumie, basi uende muadvertise, muende muelewane, muadvertise. Hata kwanza atakuuliza kama hujaenda we, kuna wale watakuuliza bei na kuna wale wanataka ufike huko ndio muongee. Unamwambia pesa fulani fulani, kama ni 20,000 ama 10,000, muelewane. Alafu sasa unamfanyia advertisement. Kuna wale wanakulipa kwanza, kuna wale yule anataka umaliza na anakulipa. Hiyo pia inakuwa mzuri, unakuwa na pesa kwa mfuko. Sa, na ukiona wanakuita hivyo, wameona kazi yako, uko na followers wangapi, na kazi yako wakati unafanya, unacheza, unatoa video, watu wamependa ama watu wapendi. Kwa hivyo unaweza kuwa na watu wengi kama pengine karibu milioni, na wakati unatoa video unapata watu hawalike, hauna malikes, watu hawaoni wengi. Sasa hao watu pia wanaangalianga uko na followers wengi, uko na followers kuanzia 50 and above, na wanakufuata sana. Kama wakiona wanakufuata sana vitu yenye unafanya wanakuita, sababu wamejua pia ukienda kwa advertise hapo pia watu wataona wengi, wata like. Sasa hiyo ndiyo inafanya mtu anakuita mahali ulipo, wanakuitia kazi ya advertisement.
Na nani huwa anakushikia kamera? Nani huwa anakushikia kamera wakati unataka? Kwa sababu mara ya kwanza ukitaka kushoot kuna yule ambaye ulikuwa unapaka na amekushikia simu yako. Lakini saa hizi nani huwa anakushikia simu yako wakati unataka kufanya hiyo content?
Saa hii na niko na hiyo nini inaitwa rings hiyo kama hii unaweza weka, alafu kuna mtu pe umetembea na yeye ama unaita rafiki yako anaweza kushikia. Na sasa tofauti iko saa hii nimenunua hii, na pia kuna rafiki mwenye niko na yeye mwenye anaweza nishikia.
Aha.
Na wakati ilikuwa kuhusiana na bale, ilikuwa bado sijainunua. Ilikuwa tu lazima mpaka niite mtu, lakini saa hii kama uko na mtu hauna, unaweka yenyewe na nini.
Sasa nani uko na management ya wa kazi yako? Kuna mtu ambaye ana manage kazi yako kama ni wewe mwenyewe?
Manager nilikuwa na yeye, lakini ile contract yenye ilikuwa tumeandikishana nayo ilikuwa ya miezi 4 na iliisha. Sasa inabidi tena nitafute manager mwingine.
Kwa hivyo sasa hivi ushaanza kutafuta ama utaanza kutafuta?
Hii nataka mwingine.
Kwa hivyo unaweza ambia kamera kwamba kama mtu anaweza kumanage Paul Khamala aweze kuja. Sasa utaendelea tu na kudance ama kuna kitu kingine utakuja kuleta?
Nimeona wakati unaendelea hivyo, kuna mtu anaweza tokezea na anakuchukua anakupea contract pengine ya miaka 2 ama miaka 5 ama nini. Ukipata hiyo sasa ndio mzuri, hautakuwa unaenda huku unaenda huku, unakaa pahali pamoja. Hiyo ni mzuri. Hiyo itakusaidia, maana mkielewana kama mwaka mmoja miaka 2 akupatieko pesa nusu inaweza kusaidia.
Kwa hivyo mwaka huu tutarajia nini? Tutaona Paul akiendelea kudance ama kuna kitu kingine atatuletea?
Mwaka huu ndaye siwezi wacha, maana ukiwacha itakuwa kwamba umerudi chini na simia. Kwa hivyo unaendelea tu, bahati itatokea mahali popote, kwa sababu ya maneno ya Mungu Huwezi jua itatokea wapi. Unaweza itwa hata ng'ambo, unaweza itwa ama hapa Kenya, lakini unaweza itiwa kazi mzuri. Sasa wewe kile kilioko ni kuweka imani yako na kuweka bidii, wewe uendelee, kuna mahali Mungu atakuweka. Sababu hata mimi sikujuanga kwamba nitakuwa hivi, hata atafika hapa tuongee kwa mahali kama hapa, lakini Mungu ndiye anate.
Anatenda.
Sasa wewe ni kuendelea tu, wakutusi, wasikutusi, wewe endelea.
Kuna watu wamewahi kutusi kwa video zako ukakasirika ukasema hey, hii sasa ni gani? Ama huo inakuwa kuna watu wamewahi kutusi kwa video zako.
Wengi sana, kuna wale wenye wameweka tu jina kwa TikTok lakini hawana wafuasi, hawana malikes, kazi yao ni kutusi watu. Sasa watu kama hao ndio watu wanakuanga na roho mbaya ya kutusi watu. Na kuna wale wazuri tu, hata marafiki wako wanataka wakujaribu, waone unasema nini. Kwa kama kuna mwingine juzi alikuwa amenitusi akasema ati hii tu yote kucheza yote hii na malikes mingi tu hii, kwa sababu ni kwa avoid tu kwenda kuchunga ng'ombe. Kwenda kuchunga ng'ombe nyumbani. Na mimi nikamwambia, wewe ulichukua dada yangu, umekaa na yeye miaka 35. Hujaleta mahari, niende nichunge hewa. Sasa wakati nilimjibu hivyo, watu wakaingilia wengi, wakasema hiyo haina comeback, hiyo imetosha, hiyo umemweza. Baada ya siku tatu, huyo mwenye tulikuwa tunatusiana ndio sasa kunipigia simu, tunaenda ananipatia 2000. Ananipea 2000. Akasema hiyo ndio maneno tu ya TikTok bwana. Si ati TikTok ati sasa tumekosana kabisa, hapana. Unaweza kuna wale wanakujaribu imani na ukiwa na roho nyepesi unaweza unawacha, lakini ukiwa na roho mzuri wewe endelea, sababu mimi nilijua kwamba hata Yesu mwenyewe alitusiwa akatemewa mate. Lakini mwishowe alifanya nini? Alipata ushindi. Sasa iko tu paka saa hii, paka saa hii. Kuna ukiona watu wanakutusi sana, wanakuchenga. Wanakuchenga, wanakuchenga, wanakuchenga. Mwingine anaweza kuambia bwana, hiyo mshipi moja tu miezi mitatu. Wewe pia utaona na huyu amejuaje niko na mshipi moja? Na kweli unachiangalia unapata uko na mshipi moja. Unasema wacha niende ninunueko mshipi ingine. Unaona sasa unakuwa nazo tatu. Haya, kama ni nguo pengine unakuwa tu na nguo moja. Unapata kwamba watu wamezoea komenti manguo, nguo tu ni moja ni moja. Utapata kwamba unaenda unanunua zingine. Kumbe unapata kwamba hao watu wenye wanakutusi unapata kwamba wanakuchenga, wanakuchenga, wanakuchenga. Lakini tu sasa mwenye naye kuanzia mwaka mzima akikutusi tu mwaka yote, huyo ndio mtu hana sio mzuri.
Anakuchukia tu.
Ndio nimekuambia mtu kama huyo anakuanga ameweka tu jina kwa TikTok. Hana nini. Sasa yeye kazi yake ni kutusi tu watu. Anaenda kwa fulani anamtusi, anaenda kwa fulani anamtusi.
Kwa hivyo mambo yakienda vizuri, tuseme mambo yaende vizuri mwaka huu wa 2026, utahamia Nairobi?
Kama mambo haitaenda mzuri. Kama mambo haitaenda mzuri, itabidi sasa uangalie kwani ulifanya aje ndio ukakuja huku. Si utarudi sasa kama ulikuwa na kazi yako ya ama biashara yako ya kitambo. Itabidi sasa urudi kwa sababu mambo imekataa. Na kama itakupeleka mzuri utaendelea. Utafika mahali pengine ufungue biashara yako na uendelee kufanya kazi yako ikiendanga ukienda juu hivyo.
Sasa nataka uzungumze na yule ambaye anakutazama kwenye kamera. Uongee na huyo ambaye anakutazama kwenye kamera. Kwanza kuhusu Amaica Media. Mara yako ya kwanza umeingia Amaica Media. Umeona venye iko, makaribisho ambayo tumepata na vile pia unaweza waambia uweze kufuatilia. Kwa hivyo nakupa nafasi uzungumze na mtazamaji.
Wacha niseme mara mashabiki wenzangu, marafiki wenzangu. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa mahali inaitwa Amaica Media, si ndio? Ni mara ya kwanza na nimefika hapa kwa sababu ya kwa michezo ya TikTok. Bila hiyo sidhani kama ningefika hapa, maana tu kwa tumechuana hao wenzangu, sikuwa nimejua mahali hapa, lakini kwa sababu ya TikTok imenifanya nikafika hapa. Wengi wanasema kwamba hailipi, unacheza hata ukicheza mzuri hailipi, lakini kuna mambo ingine inakufundisha, kuna mambo ingine inakusaidia. Kwa sababu mimi kufika hapa kwa sababu ya hiyo TikTok, hata kama hailipi, lakini huwa napatako pesa ya advertisement. Hata ukiingia live kuna wale marafiki watakupatia yako. But alafu kuna wale wenye wanasema kwamba huenda wengi wanataka kujua kama inalipanga ama hailipi.
But mshahara nayo, mshahara tu direct ni hiyo ndio bado Kenya bado, lakini ukienda nchi zingine kama South Africa, Ghana, wapi, unapata kwamba serikali inalipa watu wa TikTok. Lakini hapa Kenya nayo bado wanategemea live.
Bado.
Mtu anategemea live aingie ndiye apate pesa. Mwingine anategemea advertisement. Mwingine anaweza chukuliwa hapo na anapata kazi. But hatuwezi sema ni mbaya sana. Upande zingine inatusaidia, inapanua akili. Wale wengine, kuna wale wenye wamekaa tu pengine hawana chochote biashara. Nataka kuambia kwamba hiyo kitu tu kidogo tu, kama ni kuuza njugu ama kupaka rangi, ashikilia tu hapo, Mungu atafungua njia. Atafungua njia na wanapata kazi ama apanue biashara yao. Kama ni kucheza TikTok, wewe endelea tu, usikufe moyo. Sababu mimi naongea hivi nimeona tofauti kidogo. Mimi nilikuwa napaka rangi sikujua kwa hata paka wakaanza kusema mimi ni mwalimu.
Hata nilikuwa najua wewe ni mwalimu.
Ulisikia kitu kama hiyo?
Kwanza nimejua niko na mwalimu Paul anaenda kazi Nairobi. Sasa nashindwa kwa nini hujasema wewe ni mwalimu. Wewe nimeambia wewe ni mwalimu. Unafunza shule gani by the?
Ni mwalimu upande wa kanisa, upande wa kanisa.
Si shuleni?
Sio shuleni.
Tunajua wewe ni mwalimu wa shule. Nilikuwa utuambie unafunza shule gani na mbona hujasema?
Hii mwalimu huenda ndio walikuwa wanaona pia experience, kuna hiyo ile chile challenges upande wa kucheza, kuna zile comment pia wanatuma, unarudisha vile inatakana, wanatuma unarudisha vile inatakana, wanaona vile unacheza, wanaona mavazi yako, kuna vitu zingine wanaona tu matendo yako na wanasema kwamba wewe ni fulani. Sasa huenda hiyo matendo kweli ilifanya wakasema wewe ni fulani.
Tunapomalizia, kuna video zenye umetoa ukiwa umeshika mahindi, miguzi, misogoro hiyo unacheza. Hapo ni kwako?
Kuna zile nimechezea nyumbani na kuna zile pia unaweza tafuta mahali uchezee. Kuna zile pia unaweza mahali popote penye watu wako, town fulani unataka ucheze kwa watu. Kuna ile yani kaitegemea vile mwenyewe umejisikia. Unataka uende wapi ucheze. Unaweza chezea hata kwa nyumba yako mahali popote.
Sasa nafasi hii ya wewe kuzungumza na followers wako, kwa sababu pia wataona hii umekuwa Amaica Media, nataka uzungumze nao, message yako kwao. Hii ni 2026 imeanza tu mpya, leo ni siku ya pili 2026. Sasa napenda uzungumze nao tunapomalizia.
Followers wangu nitasema tu nimeshukuru sana. Mkuwe na hiyo roho, muendelee kunilike, kunifollow, pia mimi niendelee kufanya mazuri, tukisonga mbele, tukusaidiana mizigo, tukiwa pamoja, umoja ni nguvu. Ninasema tu kwamba tusaidiane na tuendelee kufanya pamoja. Kitu yeyote shida ikianguka tunasaidiana pamoja, kwa sababu wewe peke yako hauwezi.
Right. Ndivyo tunamaliza. Tumekuwa naye sensational dancer kwenye TikTok content creator ambaye ni Paul Khamala, lakini anasema kwamba yeye si mwalimu. Mimi nilikuwa najua ni mwalimu Paul. Anasema hiyo ni mambo ya kanisa. Na hivyo ndivyo anatuelezea safari yake tu kwa ufupi imekuwa namna gani mpaka akajipata kule Nairobi, na kwa bahati nzuri kwa muda wa miezi 4 anasema maisha yamekuwa tofauti linganisha na wakati ambapo amekuwa kule Nambale Busia. Kwenye Amaica Entertainment tunamaliza vile. Mimi ni Nelson Songa, fuatilia tena, tunakuletea mwingine. Juzi tumekuwa nao kwenye Vulai Festival, tunakuletea mwingine tena uweze kuona atakuwa nani ndani ya Amaica Entertainment. Kutoka kwangu, Happy New Year, wakati mzuri.